Ripo TV, we made it for you.
Msanii wa Singeli Dulla Makabila ameweza kushare kwenye peji yake ya Instagram akiandika waraka mrefu sana ambao kimuhusu Harmonize pamoja na mke wake Posh Queen. Tunafahamu kuwa Dulla Makabila kwenye hichi kipindi hajaachia ngoma yoyote, lakini kabla hajaachia ngoma kulikuwa na tetesi nyingi sana ambazo zinamhusu Dulla Makabila na Billnass kuhusiana na ngoma yao ya Mabosi. Tunafahamu kuwa Mabosi ni moja kati ya track ambayo ameimba Billnass featuring Jux ambayo mpaka sasa hivi inafanya fresh sana, lakini kwenye mitandao ya kijamii kukazuka mjadala mpya akisema kuwa Dulla Makabila ile ilikuwa ni idea yake ambayo kwenye ile ngoma Mabosi ingehitajika yeye asimame, kwa sababu ilimpa Billnass hii idea kwa ajili ya kufanya naye collaboration, lakini Billnass akamzunguka akafanya na Jux. So hii ni issue ambayo ilimpain sana Dulla Makabila, msanii wa Singeli, akasema bwana, hii imeniuma na wala sio kiki tuna, kwa sababu tunamfahamu Dulla Makabila kwenye swala zima la kiki yuko fresh tu ajambo au sio bwana? Sasa kupitia kwenye peji yake ya Instagram Dulla Makabila baada ya ukimya mrefu sana akaandika waraka mrefu ambao unamuhusu Harmonize pamoja na mke wake Posh Queen, akiwa anamwaga sifa kuhusiana na mapenzi yao, lakini pia na utoaji wa ngoma wa Harmonize. Vitu vingi sana viliongewa, so ukipata time ingia kwenye peji ya Instagram ya Dulla Makabila alafu usome waraka mrefu pale ambao Dulla Makabila ameandika kuhusiana na Harmonize pamoja na Posh Queen. Lakini ukiangalia kwenye comment selection watu wengi walichukulia ile negative. Baadhi ya mastaa waliguswa na kitu ambacho Dulla Makabila alizungumza kwenye hiyo nyaraka ambayo ameandika kwenye page ya Instagram, ikiwemo Big Thinker Maarifa akasema, bwana Dulla Makabila, kama unahitaji kolabo na Tembo we sema tu bwana, soma neno yote ya kumsifia kwa sababu nyie bwana Wazaramu kwenye kuongea. So kwa namna nyingine unaona kuwa labda kuna kitu ambacho Dulla Makabila anakitengeneza kwa msanii Harmonize kupitia huu ujumbe ambao ulikuwa unamwagia sifa Harmonize na vitu vingine kama hivyo, labda anataka kolabo ama inakuwaje? Huyo alikuwa ni comment selection ya Maarifa. Wewe unahisi comment yako ni nini kuhusiana na huu ujumbe ambao Dulla Makabila ameuchapisha kwenye peji yake ya Instagram? Angusha comment hapo chini, alafu usisahau kusubscribe Ripo TV, we made it for you. Mimi naitwa Riziki Bwana Alibia Kitengo, Mamo Grasi to you. Ongea upingwe, nyamaza ufe na maumivu.